Tu kuzungumzia kama nilivyosema katika taarifa yangu niliyotoa jana kuelekea uchaguzi mkuu na mkutano mkuu ambao utafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi huu. Kupitia kwenu wanahabari, ningependa niwajulishe wanachama wetu wa Simba kwamba mkutano wetu mkuu wa kila mwaka upo kama kawaida na utafanyika siku ya Jumapili tarehe 4 kwenye ukumbi wa mkutano wa kituo cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere uliopo Ocean Road hapa jijini. Siku hiyo kutakuwa na mikutano miwili. Wa kwanza ni mkutano mkuu wa kawaida wa kila mwaka wa kikatiba ambao sote tunafahamu ajenda zake ni za kikatiba na zipo, lakini baadaye tutafanya mkutano wa uchaguzi. Mkutano huu wa kwanza, mkutano mkuu, utaanza saa 2:30. Tutafanya mkutano huu mpaka saa 6 na baadaye tutakwenda kwenye lunch kama unavyofahamu ada ya Simba, na tukirudi mchana saa 7 au 7:30 tutaanza mkutano wa uchaguzi ambao unafanyika nao kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba. Almuhimu, la kwanza kabisa, wanachama wote ambao hawajalipia ada zao wafanye hivyo. Nafahamu tayari mwaka wa fedha wa Simba ni kutoka Julai mosi mpaka Juni 30, 2019 ushaanza. Kwa hiyo matarajio yetu kuona wanachama wote ambao hawajalipia ada zao za kila mwaka wafanye hivyo ili wapate fursa ya kushiriki mikutano hii mikubwa miwili, lakini kutimiza takwa la kikatiba la kuwataka wanachama wa Simba walipie ada zao. Utaratibu wa kulipia ada wanachama wetu wanaufahamu, na kama kuna maelekezo ya ziada wanafahamu namna ya kupata ufafanuzi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.